Niambie hii mtu, kwa sababu juzi nilienda kwa office of the governor, kwa sababu ukiangalia pande hii hakuna greens, mang'ombe yetu haina manyasi hii Nairobi. Na governor akaniambia sio yeye ndiye anafanyanga kazi ya mazingira, ni hii ngamia inaitwa sijui Mkisii inaitwa Mosiria. Yeye ati ndiye anafanyanga hii vitu. Mimi nataka niambie wewe Mosiria, wewe ni ngamia.
Wait. Sikia hiyo.
Na mimi nataka nikuambia fanya ile kazi ambayo ulipewa. Hii mazingira unasurura tu Nairobi kupukusa machokora, na hapa imehangaika. Hebu angalia pande hii hakuna hiyo magreens. Unajua, kwa sababu juzi nilisema hivi akwamba watu wakiendelea kuchoma hii Nairobi watafute kwao waende, na nyinyi mumeona hao watu wamenisikia, si mumeona kwamba si ndio wenye hii Nairobi? Hii Nairobi ni yetu, na si ndio tunajua mahali tulitoa hii Nairobi. Akina Sende unaolonana na wengineo, akina Mokombo wenye waliname Mzee Kenyatta.
Hiyo sio dakika moja bro, ndugu yangu, nilikupea dakika 2.
Tulia, tulia, nimalize hii ya mwisho.
Sasa Masai, unajua hakuna Masai mwenye kwa Nairobi.
Ngoja nimalize hii ya mwisho. Unajua nimeenda nyumbani. Ngoja kunisumbua.
Haya, sasa maliza.
Leo utatafuta mahali pa kwenda kwa kupita ukienda nyumbani.
Hakuna bwana.
Unapitanga wapi? Utapanda ndege ama utasunguka ile Uganda?
Mulidanganya Masai mulidanganya wajinga bwana.
Maliza, maliza man.
Kama Masai walituambia ati waliua simba na mpaka mchana anatembea na rungu.
Si mimi niliua. Nilikill. Na siliua.
Muoga wewe. Huyu ni mtu muoga.
Moshi 4 minutes.
4 kabisa, nitatumia dakika yangu tu vizuri.
Namkatisha yeye ya
Oh, it's okay. Asante sana Mr. Speaker.
Najua umeomoka.
Omosh Jakababa Owanawa, mtu wa William Samoei Ruto, damu Ruto 10 bila break. Na majenzi, poleni, mmebaki ya yatima, baba yenu saa yako US, hata yeye anakula peke yake. Mbona iti majenzi yake? Kuna kile alikuwa anataka asapewa US. Mjinga mwenye alikuwa anaenda maandamano amebaki Kenya. Kumbafu wewe. Gachagua alikuwa anataka yake, amepewa. Ninajua. Niko serikali sasa inajua. Lakini nimesema ni ukweli. Saa hii Gachagua kwa US. Yesu yenyu kwa US saa hii. Na hizi rudi Kenya. Ataapishwa huko US. President wa US. Fanya maandamano US. Na kama ni mbaya kama saa hii ukijaribu kwenda maandamano hatueni Gen Z. Tap unachukuliwa kwa ndege chwap mpaka US penye Rigathi Gachagua hako. Saa hii Kenya kuna maandamano. Na mlikuja na moto bu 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 ati Gen Z puru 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 mkachoma vitu za watu puru puru puru. Mlikuwa mnapimwa tu. Saa hii Kenya iko sawa na iko straight. Ukienda maandamano tunadili na wewe. Ruto anafanya kazi miaka 10 na Gen Z wamekubali na wameweza kukuja one by one. Sasa kama unajua wewe ni Gen Z, tafadhali Gen Z usichelewe kuingia kwa serikali. Kuja tu tutakukaribisha. Sasa hii tuko kwa serikali. Juu usidanganywe ati wewe unaenda maandamano. Hakuna, kuna wakubwa wenyu wako wanalipwa. Wewe kazi yako ni kuenda maandamano. Mulienda maandamano, kuna watu wakakuwa CS. Sasa hii pia mlienda. Mimi nikasalimia William Samoei Ruto. Tena mfanye ingine tena bado. Sasa mimi kwa maandamano ya Gen Z nani amefaulu? Most 1 hour. Sio wewe umeenda maandamano. Ni mimi nilikuwa kwa nyumba. Nimesalimia Ruto. Na nimesalimia Ruto. Hata wabunge wengi hajamsalimia. Nimesalimia na mkono yangu hivi. Mtoto wa nobody. Na bado unasema tu Ruto afanyi. Na Ruto usiniache bure pia wewe. Mtoto wa nobody. So sisi sasa tuko Kwa serikali ya muungano ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, mbali yako na pesa, Wandayi stima, ni nini tunataka tena? Kuna Ruto ni 3 terms, sio 2, 3. 1 kama Sosa. Juu anafanya kazi, Ruto anafanya kazi mzuri kuliko president wote asai kuwa president hii Kenya. Anajenga nyumba. William Samoei Ruto, mali popote umepata nafasi, jenga affordable. William Samoei Ruto, mali popote tu penye umeona nafasi tu, jenga affordable. Nyumba zirudi chini. Itarudi mpaka one, nyumba itarudi chini. Kitambo Ruto afanye mpaka 2032. I swear before God. Nyumba itarudi chini mpaka 1%. I swear. 1%. Ruto jenga nyumba. Serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga inafanya. Gen Z tusachukua. Hakuna maandamano sasa Kenya kuna. Kila kitu iko straight. Nani amefaulu? Wewe umelose. Umefanya maandamano, umefanya maandamano, umefanya maandamano. Sasa tena unaambiwa ende maandamano. Gachagua hakuwa anaendanga. Alikuwa kwake. Mnyoro atoki kwa nyumba. Mjinga anaambia ati wewe ni Gen Z. Tukutane town. Hata hana fare. Tuku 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 tuku. Ukimuuliza kwa nini unaenda maandamano, ati Ruto one time. Wewe pia wewe umekosa ya kukula. Unaenda town na akili yako ati Ruto one time. Kama Ruto ndiye alitoa Gachagua akaenda wa Mnyoro. Sembuse wewe. Na sasa amesema ametoa order. Ukienda maandamano tingli. Sasa ukienda maandamano ting. Kidogo unapigwa tu kidogo tu. Ukienda hospitali, uko hospitali hapo tu hatuna jali umepigwa, hapana pingo. Kesho yake kotini. Jela. Mumechoma nchi ya kutosha. Majenzi mumetumika ya kutosha, na saa hii hakuna maandamano. Na kama unajua ulifanya kitu mbaya, ulikuwa kimbele mbele, utabeba msalaba yako wewe peke yako. Wala vimbele mbele zote. Ati mimi ni Gen Z mkubwa, uko mbele. I swear before God, utasikwa na uwekwe ndani. Na ndio mtu ajue huko ndani. Sasa hii kuna watoto wengi wako ndani. Familia yao wajui. Wewe unatoka tu unaenda maandamano ati Ruto one time. Anaenda wapi William Samoei Ruto? Kama Kibaki tulienda maandamano usiku na mchana, tukakesa hapo. Na Ruto hakuenda. Nani Kibaki hakuenda. Ya Uhuru tukafanya maandamano tukaongea zote. Mpaka tukaenda tukapisha Raila Amolo Odinga. Nini? Uhuru Park. Raila akakuwa people's president. Mpaka leo Raila Amolo Odinga ni people's president. Sasa tuko na president mbili. Tuko na William Samoei Ruto president na tuko na Raila Amolo Odinga people's president. Watafanya kazi. Umekula hujakula miaka 10. Uko na kazi hauna miaka 10. Umelala njaa, watoto wako jana shuleni miaka 10. Venye mlikuwa mnateseka kwa zile miaka zingine hivyo tu mpaka Ruto amalize zake 10. Ndio akili yetu. Tuangalie mtu mwingine. Lakini sasa hii msituambie ati sasa ukabila ni mbaya. Mr. Speaker, ukabila sio mbaya. Ukabila ni mzuri, ukabila sio mbaya, hapana. Ukabila ni mzuri. Ukabila sio mbaya, hapana. Hata ukipenda unichukie, ukabila ni mzuri. Wakati yenyu ukabila ilikuwa ni mzuri sana. Hata sasa Raila Amolo Odinga ameingia kwa serikali, hata ukabila hata ni mbaya, hapana. Bado ukabila ni mzuri tu mpaka hii miaka 10 ya Ruto iishe. After 2032 ndio ukabila itakuwa ni mbaya. Sasa hii ukabila ni mzuri, msitupime na muda Mr. Speaker, seconds moja.
Na muda kuambia, muda zikupimia akili. Hatuchumi ni mbaya. Hapana. Yesu Kristo, President William Samoei Ruto, Bishop William Samoei Ruto mwenye alishinda, alipigiwa kura, hakuiba. Daktari William Samoei Ruto
Mkulima.
na ni engineer,
Na ni mkulima.
Bishop. Anajua Ruto anajua kila kitu, hata aende one term. Sasa hii mambo ya one term hakuna Kenya. Miaka 10,
One time iko America.
10, 10, 10. Venye Uhuru alienda 10, Kibaki 10, Ruto pia 10. Juu sahii bado kuna bao ingine iko mbele. Ikifika 2032 ndio ukabila itaisha, ndio tutakuwa draw. Mount Kenya 44, 34, Rift Valley 34, 32. Watu wote kujeni kwa meza siku hiyo, ukabila itaisha. So kwa saa hii poleni, ukabila iishi mpaka 2032 ndio ukabila itaisha, ndio Mount Kenya watamaliza yao 34, Rift Valley 34, kila mtu president wameenda, sisi hatujaenda hata moja. Ndio tumekubali kabila zingine, hata pia hao wamaliza yao 10, hata hao watuondokee, na bora tu wasirudi kwa meza, wasirudi kwa table 2032 after William Samoei Ruto. Saa hii ni Ruto mpaka wache. Saa hii ni sio one term, sio two term, ni three term. Juu 2027 utangoja hadi tuende election, utangoja hadi Yesu rudi, hatuendi bado. So election ya Kenya tutaenda masaa yenye sisi ndiyo tunataka, sio nyinyi. Hapana. Kama ni dikteta, kila mtu ni dikteta. So hakuna 2027, ni masaa yenye tunataka. Tukisema William Samoei tunaenda election 2028 ni hivyo, 2030 ni hivyo, 2027 wewe ulisikia wapi? Tunajamaliza kazi yake,
Bado
ndeni huko. Sio ati kwa wengine ni mzuri, kwenye ni mbaya. Endeni huko. Ruto miaka 10. Sio chukue.
Shika Omosh.
Haya.